As usual, Mr. Speaker, naitwa Urieti Bim natoka Siaya County, Mr. Speaker.
Ok ibi chung'.
Speaker, member amesema vizuri ati yeye hawezi tamani sana ama viongozi ambao wanaitwa lawyer, Mr.
Ibet ni duogo e TikTok
Speaker. Speaker, kama sio lawyer,
hapo sawa.
Speaker niangalie hao watu.
Wewe mkosa hapo
Speaker, lazima tukuwe na lawyer katika nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Na lazima tukuwe na maviongozi lawyer katika nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. So Nywele Sauce, wewe kama hutaki lawyer, tafuta nchi yako. Lawyer ndio maana saa hii unaona Babu Owino hapa anatusimamia mpaka kama lawyer yetu. Uliona Babu alitoa Eric Omondi kwa sababu ni lawyer.
Na hizo English zake.
Unataka nani atoe Eric Omondi? Na akasema kizungu kubwa kubwa, Higiaga. Ingine akasema kurumkangtung. After kusema tu hivyo, jaji akapiga nyundo pam, Eric Omondi you are free. So Mr. Speaker,
Joey! Joey!
that's why we must have leaders like Babu Owino, Mr. Speaker. Nikienda kwa mada ya James Orengo, Mr. Speaker. Wengine wana complain eti James Orengo ametumia 200 million only kujenga eti referral nini
Orioli.
Bondo.
level.
Orioli.
Mr. Speaker, unajua James Orengo kujenga mochari yenye ina cost 200 million na nasikia Wanga pia amejenga mochari ya the same amount, Mr.
To mano chamo Kisumu ne gin adi?
Speaker, makosa iko wapi? James Orengo, Mr. Speaker, anajua tu vizuri sisi watu wa Siaya kukufa ni rahisi. Therefore, anataka tukikufa, sio lazima ukikufa upelekwe mochari ya nini ya Kakamega. Shida iko wapi hapo? Nywele Sosa akikufa, unataka apelekwe mochari yapi?
Si Bondo huko Bondo.
Na yeye ataenda very soon. So Mr. Speaker, lazima tuangalie hizi vitu. Lazima tuangalie hizi vitu. James Orengo anafanya kazi na that is a working constitution wa Siaya, Mr. Speaker. Wanga ametumia 200 million, Mr. Speaker, kujenga mochari the same. Ya Wanga ni corruption, Mr. Speaker.
Ile ni mashule.
Kwa sababu yeye ni broad base na anajenga kitu ina cost 200 million aje? Aje ametoa wapi? Na watu wa Homa Bay wana complain eti Gladys Wanga hafanyi kazi. James Orengo ametutosha na kazi, tumechoka baba, relax kidogo. Unafanya kazi sana. This is why mimi nataka kuambia maviongozi wetu. Matiang'i, kama unataka president, wacha kushinda Kisii. Kalonzo, Kalonzo, mtu
Wakuja Linda Wananchi.
Songeni nyuma.
yote mwenye anataka kusimama president lazima ukuwe kwa Linda Mwananchi na unakuwa chini ya James Orengo. Hiyo ndio postmortem rules yenye tumeweka. Wewe huwezi kuja tu hapa unalalalala unaotaota unanyamba then tukupe nini?
Nani analala?
Tukupe chance. Kalonzo, wacha kushinda Matu. Wacha kushinda hapa hapa nini Machakos.
Makweli.
Tembea. Tembea. Na pia utatuambia unatembea ukienda wapi. Time yako ilipita. Matiang'i kwa Kisii ni 200,000. Mugao hiyo Kisii tugawe Wajaluo wengine uchukue population mingi. Tupe nani? James Orengo ni akue president. Mr. Speaker, nataka kuambia Rigathi Gachagua. Gachagua, koti imesema ya kwamba huwezi simama. Pole. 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 Koti ya Kenya siku hizi, Mr. Speaker, haiwezi trustiwa. Wanakataza Gachagua eti asisimame. Na Gachagua usimama ukienda wapi? So, Mr. Speaker, saa hii Kenya iko different, Mr. Speaker. Kenya iko different. Gachagua, ngoja. Ngoja kidogo. Tutakupea kazi, tutakupea kazi. Hatutakuacha. Lakini 2027 make sure haujatuappointia mtu eti huyo ndiye anakuwa president. Hapa team Linda Mwananchi ndio wataamua juu yao ndio wako na wananchi. Na wananchi ndio waamue. Because sovereignty belongs to us, Mr. Speaker. So nataka kuambia watu wenye wamepotea wana support two term. Mutakuja hapa mbele muingie one term wote. Mutaingia. Hakuna agenda ya two term, ni kuchoma tu shule. Hiyo ndio agenda yenu. Na kuna watu walichoma shule wako hapa. Ndio maana mnakaa kwa gunia hapa. Lakini sisi watu wa kuchoma shule tuwezi kaa kwa gunia. Sisi tunasimamanga na nyinyi mnakaa. So Mr. Speaker, nikimalizia Mr. Speaker, kwa sababu Mr.
Oriolo wali. Haya.
Speaker time ni mbaya, nataka kuambia wabunge la mwananchi Jacaranda tuchunge maviongozi wetu.
Saa yako imeisha. Eh.
Speaker, ile kitu tulikuwa tunasema ya kwamba Babu Owino alikuwa anafuatwa, Mr. Speaker, it was really serious, Mr. Speaker.
Yeah.
Na it was very serious and it was true, Mr. Speaker, ya kwamba Babu Owino life yake iko in danger. Na we shall protect Babu Owino, hatutakubali Babu Owino akufe kama kuku. Ong'ondo Were alikufa hapa.
Ong'ondo pia nasikia alikuwa anaenda wale wengine. So nataka kusema Babu nayo hamutawezana na Babu. Babu na James Orengo hamutawezana na we shall protect them. Kabla ya kuwa Babu, wengine wanafanya bure hapa. Enda na engineer. Asante sana.
Spika hiyo bana.